Ni Channel 10 habari ambayo unaipata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Na sasa ni habari za mataifa nje ya Afrika.
Bunge la Uingereza linatarajiwa kuidhinisha mpango wa Waziri Mkuu Theresa May kuitisha uchaguzi mapema Juni 8, ambao anatumai utampatia ridhaa muhimu wakati akichukua hatua za kujitoa kutoka Umoja wa Ulaya kama ilivyoamriwa na Waingereza kupitia kura ya maoni. Bi May aliyerithi waziri mkuu bila kushinda uchaguzi baada ya kambi yake ya kutaka kujitoa kutoka Umoja wa Ulaya kushinda kwenye kura za maoni mwezi Juni mwaka jana. Uamuzi wa kuitisha uchaguzi mapema umekuja ghafla. Kwa awali alisema hataraji kufanyika kwa uchaguzi kama huo, lakini mazingira yaliyopo amesema yanahitaji maamuzi ya wananchi ili aweze kujiamini zaidi katika hatua ambazo atachukua wakati wa mchakato wa Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Uingereza tayari imewasilisha rasmi waraka katika Umoja wa Ulaya kuwa inaanza mazungumzo ya mchakato wa kipindi cha miaka 2 kujitoa kwenye umoja huo kwa kuzingatia kipengele nambari 50 cha mkataba wa Lisbon ambacho ni kifungu rasmi kinachofungua utaratibu wa kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Na makamu wa rais wa Marekani Mike Pence na naibu waziri mkuu wa Japani Taro Aso wamekubaliana kuweka msukumo wa kidiplomasia na kiuchumi dhidi ya Korea Kaskazini kuishinikiza kuachana na mpango wake wa kuendeleza silaha za Nyuklia. Akizungumza mjini Tokyo, Japani, Bwana Pence amesema Marekani inaamini kuwa njia itakayoleta mafanikio ni ya mazungumzo ya kimataifa kuishinikiza na kuitenga Korea Kaskazini kutokana na msimamo wake, ingawa amesisitiza kuwa njia zote zina uzito wake katika kutafuta mafanikio hayo. Amesema Marekani itaendelea kushirikiana na Japani pamoja na washirika wengine katika ukanda huo ikiwemo China kuweka vikwazo vya kidiplomasia na kiuchumi dhidi ya Korea Kaskazini ili iachane na mpango wake wa silaha hizo. Japani imesema inataka kufikia makubaliano kwa njia ya majadiliano. Marekani kwa sasa imekuwa ikitafuta uungwaji mkono katika kuikabili Korea Kaskazini ambayo imekuwa ikishutumiwa kutokana na mpango wake wa kuendeleza silaha za Nyuklia. Nikiripoti kimataifa, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Emmanuel Mwakapotela kwa habari hizo za mataifa nje ya Afrika. Mara baada ya muda mfupi ujao, habari za biashara na uchumi zitawajia.